Kasi Media. Wow.
Wa Dubai na Uturuki. Mwitie barozi ambaye anatendea haki barozi zake bwana. Balevo, kwanza hongera, unajua maana ya kuwa barozi wa kampuni.
Ukiwa balozi na maana watu wamekupa hela zao, wanakuwa wanataka kuona unawatumikia na wanapata matokeo chanya ya kile ambacho unakifanya. So ndio maana tunajituma sana kwenye kuhakikisha tunatangaza makampuni ya watu vizuri.
Watu wanajifunza kupitia Baba Levo mwaka 2020, 21, 22, 23. Anabadilika. Baba Levo sasa hivi ni brandi, azungumzii watu ovyo ovyo.
Yes. Yes.
Uliona kuna haja ya kuiga tabia za Diamond Platnumz?
No, na unapokuwa inabidi ubadilike kutokana na kukua kwako. Sasa bwana, huwezi kuwa unakuwa alafu bado uko vile vile kila siku, haiwezekani. Ukikua unabadilika kutokana na matukio, kutokana na muonekano, kutokana na kila kitu. Marafiki unabadilisha ili uendane na kukua kwako. Ukiwa vile vile kila siku, ina maana hata kama watu walikuwa wanakulipa 300,000, watakulipa 300,000 kila siku vile vile.
Watu walienda mbali. Kuna siku kama mashabiki zako walikumind hivi, walifanya interview ulikuwa na Vunja Bei tajiri, ukasema itakuuma sana Diamond akifariki kuliko atakapofariki mke wako wewe. Watu walienda viral. Kwa nini unafanisha boss?
Sikusema hivyo. Una shida yako, una mtindo wa kulisha watu maneno ya uongo.
Kitu kama hicho ulisema, kama ulisemaje?
Sio kweli. Sio kweli. Na ukizungumza tunasemaga maneno haya ya waga tunazungumza kwamba tajiri akifa maskini huwa analia kuliko hata mke wa tajiri. Ndio maneno hayo tunazungumzaga. Lakini sio kwamba mke wangu akifa wala nini.
Kweli ulikuwa unamaanisha hivi.
Sasa siwezi kuzungumza vitu vya hivyo. Na wewe ndio mwenye mtindo wa kubadilisha badilisha maneno wewe nakujua.
Okay, fine bwana. Pia hongera by the way nowadays, lakini tunaona ahadi bado hazitimiza kutoa ngoma Baba Levo. Still mashabiki wanakumisi. Tulifanyaga interview kasema unatoa album yenye ngoma 300.
Yeah.
Mpaka leo ngoma 300 zinafanyiwa mix.
Vilishindikana. Ukitoa ahadi vikashindikana, unaendelea mambo mengine. So ahadi ilishindikana. Sasa hivi tunatoa ngoma. Nilisema siwezi kutoa ngoma kabla sijatoa ngoma ya kwangu mimi na Diamond Platnumz. Nimalize kwanza ile afu ndo nitatoa ya kwangu sasa, za kwangu mwenyewe. Na nashukuru Mungu, juzi tumekesha usiku kucha tunamalizia ngoma yangu na Diamond, naamini muda wote saa yote itatoka.
Safari amekushirikisha au umemshirikisha?
Ni ya kwangu mimi featuring yeye, yes.
Okay, sawa, nice.
Yeah.
Busara na hekima ambazo unazo pengine una prove ile kauli kwamba leo nimsikie Juma Lokole kwamba Baba Levo ukitoa licha kwa mtu peace, lakini mtu mmoja ambaye mwenye busara sana na ana hekima sana, watu wanamchukulia tu poa poa. Ushauri wako kwa Haji Manara kipindi fulani watu wengi walikuunga mkono. Baba Levo, huwa upendi kuona mtu anapitia situation ngumu alafu awe katika hali ya majibizano?
Inapokuwa unapita kuna wakati mgumu inabidi kichwa kitulie, kwa sababu unaweza ukajikuta unaongea kitu ambacho kikakutoa utu wako, kikatoa heshima yako, kikaharibia kila kitu. So unapokuwa kwenye wakati mgumu inabidi kichwa kitulie, uongee vitu ambavyo unaamini kabisa kwamba hautavijutia huko mbele. Yeah.
Ray ni mshikaji wako still, na imani bado ni wana sana. Kwenye hii story kwamba Ray alitoa bilioni 1.3, bado kuna watu hawaamini.
Ni kweli Lea ametoa hela nyingi. Lea ametoa hela nyingi kuliko msanii yoyote wa WCB. Umeona bana? Yes, na ndio maana umeona anachokiongea anaongea akiwa na confidence. Kwa sababu leo Lei utokaji wake Wasafi imekuwa ni tofauti na walivyotoka hata Harmonize. Sababu Lei ametoka Wasafi, brand ikishakuwa imeshakuwa kubwa zaidi, makampuni ni mengi yanamhitaji na vitu kama hivyo. So hata Wasafi wenyewe kumwachia Ray imebidi waangalie namna hasara na faida ambazo zitakuwa. So kuna uwezekano kabisa kwamba kiasi kile alichokitaja kimetoka.
Okay, sawa, nice.
Yeah.
Lakini bado kumekuwa kuna vuta ni kuvute katika mjadala ambao ulikuwa na ujuzi kati Harmonize na Rayvanny. Mwijaku ambaye ni partner wako katika ubalozi mara nyingi, lakini pia ni mwana ambaye mnafanya vizuri sana, by the way, congratulations guys, mnafanya poa sana. Aliposti kwamba wamuoneshe utoto, hawakupaswa kujibizana katika mitandao ya kijamii. Unaamini katika hilo kwamba pengine katika brandi zao hao watu wana mashabiki wengi sana, hawakupaswa kugombana?
Wanatakiwa kujibizana, vile kujibizana ndo sawa, kwa sababu huwezi kuwa mtu mmoja anamsema tu mwenzake, mwenzake anakaa kimya. Hamna mwanamuziki bwegebwege sasa hivi au falafala. Ukisema utajibizwa, au sio bana? Ukiongea utajibizwa. That is Sore alifanya vizuri sana, na vile kujibizana ni sawa, waoneshane ubavu. Tuone nani ana ubavu kati yao wawili. Umeona bana? Yes. So that is very nice.
Issue ilikuwa ni mapiano. By the way, najua ulitoa mapiano nzuri sana 2021. Hakuna mtu ambaye alikuwa anabisha kwa wakati ule mapiano yako bwana eh. Babu Junior alifanya vizuri sana. Kwa kweli katika hawa wawili Nani unampa kijiti kwamba yes kwenye mapiano alitendea haki, kwa sababu gomvi lilianzia hapa katika piano la Pombe.
Rayvanny ana kipaji kikubwa sana kumzidi Harmonize. Rayvanny kipaji chake ni kikubwa. Kwa upande wangu mimi ukiniuliza kwamba nani mwenye kipaji kikubwa nitakwambia ni Rayvanny. So that enough, wala hauna haja kujiuliza mara mbili mbili. Umeona bana. Na Ray this time ni muda wa kuprove watu kwamba yeye ni mtu anaweza kujitegemea, kwa sababu mwanzoni nilikuwa nasema huwezi kuongea chochote huko chini ya lebo na kila kitu. Sasa hivi yuko yeye mwenyewe awaprove watu kwa kuachia mangoma, kazi, kuonesha utajiri wake alionao, that enough. Yes.
Aba alijibu comment yako. Ulimind Aba wakati ule kwamba jaribu kukurekebisha.
Mimi siwezi kumind Aba bana, Aba ni mwanangu, Mario ni mwanangu. Tunabishana ni mziki, hatubishani kama nini, tunabishana kama mziki, ni mziki.
Lakini story ilikuwa ni ya kweli kwamba ulikuwepo wakati ule anaomba kusainiwa.
Ya hiyo hicho ni kitu ambacho nimekiongea. Mimi siwezi kuongea kitu ambacho sikijui. Yeah.
Ya, siku ya leo kwenye kipindi cha Juma Lokole na Dida walizungumza pia situation ya jana ambayo ilitokea pale Mlimani City baina yako wewe na Baba Levo na Mwijaku. Akasema bwana, mlikuwa mnafanya usumbufu sana pale ndani. Lakini yeye pia alizungumza kwamba hii tabia wanaikemea kwenu. Wewe ukiwa kama mdau au ukiwa kama familia na Juma Lokole, una kitu chochote cha kuweka?
Juma Lokole ana tabia nyingi sana ambazo zinatakiwa zikemewe na tumemwacha, hatujamkemea, tumemwacha, tunaona ndio sehemu yake ya kupata riziki. Sasa yeye anamkemea nani? Juma Lokole. Yeye ana tabia nyingi ambazo kiuhalisia anatakiwa akemewe, tena sio kwa sisi wenyewe, mpaka wachungaji wamuombee aache. Sio bana. Sasa yeye unazungumzia nini?
Kama kitu gani ambacho kinatakiwa kikemewe kwa Juma?
Mimi sina muda wa kuanza kujadili mambo ya Juma Lokole bana.
Sawa. Watu wengi, sorry kama nitaingia masuala ya familia yako. Watu wengi wameweza kumpongeza shemeji Mama Ruby kwa kile ambacho amekifanya, lakini pia kupitia mashamsham naweza kusikiza kwamba wewe ulimtaka yeye aende kuomba msamaha kule kule ambapo yeye alitoa baadhi ya vitu ambavyo vilikuwa si sahihi kati fulani kwenye kutweet Insta story. Hii story ni ya kweli na watu wengi wanamwombea msamaha. Kama mtu kama Steve Nyerere alisema kwamba haja kuingilia mambo yako binafsi, lakini this time shemeji ameonyesha kikubwa sana.
Mimi nadhani issue ya Mama Ruby ishakuwa imeshaisha. Yaani hiyo sio story tena. Ameomba radhi na mimi sioni sababu yoyote ya kuweza kumkatalia mtu ambaye tumeshakaa naye, tumeshazaa naye mtoto na vitu kama hivyo. So for me nimeona arudi nyumbani alee watoto. Alijaribu nje, ameona vitu vigumu, arudi nyumbani, mambo mengine yanaendelea. So that is
Hapa tuna mzungu wetu, tunamweka wapi mzungu wetu sasa? Mama kasharudi mjengoni.
ni simple. Mimi nilianza mahusiano na mzungu baada ya Mama Ruby kuondoka nyumbani. Kwa siwezi kuachana na mzungu mpaka nihakikishe Mama Ruby je, amerudi akiwa katika situation gani. Ametulia, kichwa kimetulia, yuko vizuri, basi mzungu atakuwa hana nafasi, kwa sababu ukipima mzani wa mzungu na Mama Ruby, Mama Ruby ana nguvu zaidi kuliko mzungu. Ana mtoto, ana vitu kama. No, tulikuwa tu ni mahusiano.
Miaka 7 wana mtoto ni miaka 7 still Baba Levo hoja bado wasafi mtangazaji.
Umesikia, ni mahusiano, nadhani nasikia tunaendelea, ni mahusiano.
Okay, sawa. Baba Levo, kuna hili swali, kuna hili swali la mwisho.
Mimi nadhani nimemaliza na
Baba Levo, still ni mtu ambaye unafuatiliwa sana katika mitandao ya kijamii. Let's say, na kuna kipindi fulani ulikuwa unasimamia wasanii. By the way, tunamwona mdogo wako Nandy anaanza kusimamia wasanii na yeye. Neno lolote kwa msanii kama yule Nandy, of course kwenye show zake unakuepugi mara nyingi sana.
Mimi nataka niseme kitu kimoja. Nandy anatakiwa ajue kwamba kusimamia wasanii sio kazi ndogo. Wasanii wana kero nyingi. Wasanii wana roho tofauti. Mtu anaweza kaa analialia this time baada ya kuona njaa imempiga, akishapata vihela kidogo ataanza kusumbua. So lazima wahakikishe amewekea mikataba ambayo haitamfanya yeye mwenyewe baadaye aanze kujutia. Yeah.
Kwenye post yako ya mwisho siku ya jana niliangalia, ulienda kwa Diamond Platnumz na kuwadhihirishia Watanzania kwamba yule ni msanii mkubwa Afrika na dunia kwa ujumla. Uliwaonyesha zile tuzo. Kitu gani ulikuwa unataka kukitengeneza kwao?
Wasanii wanatakiwa kujua Diamond ashatuzidi vitu vingi sana. Kwa hiyo ukiangalia tuzo alizopata, hela alizonazo, mali alizonazo, ngoma alizonazo, nchi anazojulikana, kila sehemu anazidi, hamna mtu anamgusa Diamond kwenye numbers. Sasa ukiona ukianza kusikia wasanii wanaanza kukataa numbers, ujue huyo msanii anaanza kuwa mwehu. Sitaki, usiangalie msanii mkubwa sio kuangalia mambo ya YouTube, huyo ni mwehu. Msanii mkubwa sio kuangalia Boomplay, huyo ni mwehu. Msanii mkubwa sio kuangalia sijui TikTok, sijui kuangalia Instagram. Ukiunganisha hivyo vitu vyote ndio vinaonesha ukubwa wako. Lazima uwe na numbers.
Una numbers Insta, una numbers wapi, una numbers YouTube, Boomplay, sijui TikTok, sijui nini, Spotify, kote. Hizo namba ukiziunganisha ndo zinaonesha ukubwa wako. Huwezi kuwa na numbers kama sio mkubwa. That enough.
Tumalizie hapa la mwisho kabisa kwa dadako Shilole. By the way, amepata pole kwa pale sehemu amepisha serikali kujenga hospitali, maendeleo.
Shilole alikuwa anajua hilo, asitake kutengeneza mazingira. Shilole alikuwa anajua kwamba pale anatakiwa aondoke na serikali imempa eneo zuri. Hana haja, hana nafasi yoyote ya kulalamika. Amepewa nafasi sehemu nzuri na pajua, siwezi kupataja kwa sababu yeye hajapataja. Ni sehemu nzuri na pa kisasa ambapo kikawaida kwa yeye mwenyewe binafsi asingeweza kupapata ile eneo. Kwa serikali imefanya busara kumpa eneo lingine, atulie, ajenge. Alikuwa anajua kwamba anatakiwa kujenga, aondoke pale pabakie hospitali. Kwa hiyo kama alikuwa hela anakunywa pombe aendi kujenga, mwisho wa siku ataanza kulaumu serikali. Pale Shilole anatakiwa ang'oke, serikali inajenga hospitali tu, watu wanatakiwa watibiwe. Hauwezi kuacha kujenga hospitali kwa sababu eti ya Shishi Food. Ng'oka Shilole. Yeah.
Uchebe haja move on bwana still.
Hiyo ni Uchebe, ni mtafuta trend, kwa hiyo sina haja ya kumzungumzia. Yeah.
Leo Juma aliletewa zawadi ya gari hapo, nadhani kidogo imekuwa iko trending sana range yake, lakini akasema kwamba atajua tu kuna kitu takizungumza Baba Levo.
Mimi nataka nijue kitu kimoja kwamba ili tuamini kama ni gari ya Juma, siku hizi tunaamini gari kwa kutumia kadi. Tuoneshe kadi imeandikwa Juma Lokole, basi sisi tuendelee na mambo mengine.
Namba kaandika Juma Lokole wani pale.
Nasema hivi, hata mimi naweza nikaandika gari zote hapa, nikaziandika Baba Levo, Baba Levo, Baba Levo, Baba Levo, baadaye nikavitoa, nikamwambia TRA nilikuwa na shoot movie. So it's simple. Aoneshe kadi imeandikwa Juma Lokole, mambo mengine yanaendelea.